Mimi naitwa Upendo Nkone, nimezaliwa Kigoma, kijiji kinaitwa Bitale. Na nikiwa mtoto mdogo nimekulia katika nyumba ya kichungaji. Wazazi wangu walikuwa wachungaji, na nilipokuwa na umri wa miaka 10 waliona kwamba kuna kitu kimewekwa ndani yangu na Mungu kama huduma ya uimbaji. Hapo wakaanza kunifundisha na huku wakishikilia kile kipaji ambacho walikiona ndani yangu. Mpaka nafikisha umri wa miaka 12, 13, nasikia tu wakiongea kwamba kuna huduma nimepewa ndani yangu na kunitabiria kwamba nitakuwa mtu fulani. Lakini kadri nilivyoendelea kukua, wajomba zangu walikuwa wakiimba, akiwemo David Nkone na Donis Nkone, walikuwa wakimwimbia Mungu. Na hapo ndipo waliponiweka kwenye kazi zao na shughuli zao ili kuinua kile kipaji changu. Lakini baadaye nimeendelea nikaweza kutumika katika Sunday school kanisani, na nikaendelea mpaka kuingia kwenye kwaya ya vijana, na nikaendelea mpaka kufika kwenye kwaya ambayo ilikuwa ni kubwa katika kanisa, na nikaendelea, Mungu akaendelea kuniinua na kunisaidia, nikaweza hata kupata uwezo wa kutunga nyimbo na kufundisha kwaya mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mpaka kufikia leo Mungu ameniita kwenye huduma nikiwa mwenyewe.
Na katika muda wote ulikuwa ukizungumza, unazungumzia nyimbo za dini ama?
Ya, nimekuwa nikiimba mimi nimekuwa nikiimba Yesu Yesu tangu nikiwa na miaka hiyo midogo. Ni Yesu Yesu kwa sababu nimekulia humo na nimekuta wazee wakisema Yesu Yesu. Kwa hiyo na mimi nikaendelea kusema Yesu mpaka leo naendelea kusema Yesu.
Shukrani.
Naitwa Upendo Kilahiro. Nilizaliwa nikiwa naitwa Upendo Mwakiegula. Namshukuru Mungu nimezaliwa katika familia ambayo ilikuwa inamjua Mungu, baba na mama, na wao walikuwa ni waimbaji. Wakanilea katika misingi ya kumfahamu Mungu ni nani, wakinifundisha na wakanitia moyo katika uimbaji. Nikawa nikiimba pamoja na kwaya ya familia, na nikiwa na umri wa miaka 8 nilianza kuimba mimi katika kanisa, katika kwaya, kanisani kwetu na sehemu nyingine kama harusini na kadhalika nikiwa mdogo. Lakini kadri nilivyokuwa nikikua, niliona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nami katika uimbaji. Na Mungu akanitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Nimeimba katika kwaya ya kanisa langu, nimeimba na watu mbalimbali, na baadaye Mungu akanikutanisha na mtumishi wake mwingine ambaye naye ni mwanamuziki, ambaye baadaye tulikuja kuoana na mpaka sasa hivi tunamtumikia Mungu na nikiendelea na huduma hii ya uimbaji.
Naitwa Christina Shusho. Historia fupi ya huduma hii ya uimbaji ni mimi ni mtoto nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Kuna ile life ya Wakristo kwamba watoto akifika age fulani ataingia kwenye Sunday school na mambo yote ya Sunday school utapitia. So mimi na mimi nilianzia hapo Sunday school, nikaanza kuimba hapo. Lakini pia kuna ile age unafikia unaanza kuelewa vitu. Niliweza kuelewa kwamba na mimi naweza kuimba. Kitu ambacho huwa nakikumbuka katika maisha, mara nyingi nilikuwa mimi ndo na lead kwenye hiyo kwaya ya watoto. Pamoja na kwamba kuna watu wengine, lakini na mimi nakumbuka nilikuwa na lead. Yeah, lakini imeenda imeenda, unajua kuna wakati unafika kwamba lazima kuokoka, pamoja na kwamba unafanya mambo yote nimeimba huko, kuna wakati unafika wa kuokoka. Nikaokoka, nimeokoka nikiwa na miaka kama 16 hivi, ili nikampokea Yesu wa kwangu mwenyewe. Na mara baada ya hapo ndo nikaanza kuelewa nina huduma sasa, kwa sababu nianza kuimba kwenye kwaya. Unajua kuna zile kwaya kanisa, kwaya ya vijana, alafu naenda kwaya kuu. So nimeimba hapo. Imefika mwaka 2003 hivi ndo nikahisi kama nikanahisi kuna kitu kinanisukuma kufanya kazi. Wakati huo uimbaji wa binafsi ulikuwepo sana ndio, lakini hauna ile nguvu sana. Lakini namshukuru Mungu kwamba nilitii ile sauti na nikafuata. Mimi kuanza kwangu kuimba kama Christina Shusho ilikuwa kama kujaribu. Wacha nijaribu kama inawezekana. Na nikajaribu, hakika Mungu amekuwa ni mwema.
Hata kuniona leo ni kwa mkono wake tu ameniwezesha kufikia hapo.
Na nyote mmezungumzia huduma, lakini kuna utata kuhusiana na swala zima la uimbaji wa INJILI kwamba je, ni huduma, ni usanii, ni just kazi, ni fani, ni hobby? Kwa mtazamo wenu mnafikiri kwamba swala la watu kuimba kwenye nyimbo za INJILI mnaiweka kama nini? Kama huduma ilivyo uchungaji, ama ni usanii, ni kipaji, ni kitu gani?
Binafsi mimi naweza nikaongea kwamba ni huduma. Cha kwanza ni huduma. Pamoja na kwamba ni huduma ambayo iko na sanaa ndani yake.
Kuzalisha.
Unajua tatizo moja linalokuja hapo ni kwamba kwetu sisi kwa Watanzania usanii imetumika, imekuwa ni lugha mbaya, imetumika kwa watu wajanja wajanja wanaofanya vitu ambavyo havijanyooka. Lakini sanaa kama sanaa, neno kama sanaa linabaki katika uimbaji. Kwamba pamoja na kwamba ni huduma, lakini kuna sanaa, lazima kuna sanaa unafanya. Utunzi, kuhakikisha umeboresha, lazima uangalie kitu hiki kina nini, kwa nini message hii inaenda na inafaa na melody gani. Hiyo ndio sanaa inayokuwepo hapo. Sawa? Ehe.
Na kwa binafsi katika nyimbo zako unapokuwa kidogo, kama unaweza kutuambia, unapokuwa unatunga ni vipi unaanza? Wengine anasema huwa nakaa chini ya mti ndio napata idea, mwingine anasema ninapokuwa kanisani, mwingine anapokuwa anatembea. Unapata vipi na ni vipi kutoka, kama unaweza kwa ufupi kutuambia kutoka kwenye ile idea mpaka tunaposikia sisi, japo kwa ufupi, huwa inakujaje?
Ya, binafsi vile ninavyokuwa naanza, kwanza inakuja ni idea, lakini mara nyingine inakuwa ni niko kwenye maombi. Nimeomba, sasa siombei wimbo, siombei kitu chochote, lakini kama Mkristo nakuwa na mida yangu ya maombi. So inaweza ikaja hapo Roho Mtakatifu akakushuhudia jambo. So unapata kama idea fulani ambayo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kinachofuata sasa, ukishapewa hiyo idea, kulingana na mimi ninavyofanya, unaitafuta sasa hiyo idea uiweke sasa iwe kibibilia, kwa sababu unaweza kupata maono mengine yakawa tu, lakini sasa unaichukua hiyo idea unakuja kwenye Biblia, Biblia inasema nini kuhusu hili, kuhusu hili. Hapo tu ndo inakuwa mwanzo wa wimbo. Yeah.
Swala wengine wanasema kwamba nyimbo ni lazima ziwe mpigo kwenye mahadhi fulani. Ni upi muziki wa dini? Wengine wanasema kwamba ni lazima ule ambao ulikuwa unaimbwa na Wakatoliki, wengine wanasema hapana, sasa hivi kuna mabadiliko, lakini mwingine anasema wengine wameingia zaidi. Mtu anaweza tu akasaidia kuclarify kwamba muziki, nyinyi kwenu nafikiri muziki wa dini ni upi, hasa ikizingatiwa kwamba hata bolingo ni asili ya muziki mwingine, hata reggae ni asili ya watu wengine, kama sisi tulivyo na muziki yetu ya asili. Je, ni lazima tutumie ile muziki iliyokuwa imetungwa kipindi kile, ama kwenu muziki wa INJILI ni muziki wa namna gani?
Kwangu binafsi muziki una mapana. Mungu ndiye mwanzilishi wa muziki. Na katika muziki kuna utajiri. Kuna utajiri mkubwa sana. Kuna aina mbalimbali, kuna staili mbalimbali za muziki. Lakini binafsi yangu muziki ni ule ambao Mungu ameuweka ndani yangu. Mimi ninavyoimba sina nia ya kukuburudisha wewe. Ila nia yangu mpaka niimbe ni kwamba Mungu akakutane na moyo wako. Mungu akabadilishe maisha yako. Mziki ule una neno la Mungu, kuna pumzi ya Mungu katika lile neno ninaloimba, na nikiamini kwamba halitarudi bure, kwamba likiingia ndani ya masikio yako, linapenya ndani ya moyo wako, linakwenda linabadilisha maisha yako. Kwa hiyo haijalishi huo muziki umekuja katika style gani, kama ni ya bolingo, kama ni ya polepole, lakini style yoyote ambayo ndani yake inamtukuza Mungu, inamuinua Mungu, na ambayo ni Roho Mtakatifu ameileta, najua kwako itaingia, itapenya na itafanya kitu katika maisha yako.
Tatizo, kuna watu wanasema kwamba labda muziki kama alivyosema unaweza kuwa ni bolingo, unaweza kuwa ni reggae, unaweza kuwa ni zouk, lakini bado ukacheza muziki ukaonekana ni wa maana, lakini mwingine akacheza muziki ukaonekana ni wa kidunia zaidi. Binafsi unafikiri ni kipi hasa kinacholeta utata katika swala zima la kucheza muziki, hasa muziki ya INJILI?
Kinacholeta utata, watu unajua wanapolalamika kuna kitu wamekiona. Kinacholeta utata ni kwamba ni kweli watu wanajua watu wa Mungu tunatengeneza miziki na kuna namna ambayo wanapenda watuone tunacheza. Lakini ni kweli kabisa kwamba siku hizi uchezaji umebadilika na watu kama kwa mfano watu wanakatika viuno jukwaani, wanafanya vitu vya ajabu. Michezo ile ya kidunia imekuja kanisani. Wakati mwingine hata miziki ya kidunia imekuja kanisani. Mtu unasikia kipande fulani cha mziki cha mwanzo ulikisikia kwenye wimbo fulani wa Baraka Mwishehe kule, unakuja kumsikia mwimbaji wa nyimbo za INJILI amechukua kile kipande kakihamishia pale. Au unakuja kushangaa mwimbaji fulani wa duniani anacheza hivi, mwimbaji pale jukwani wa nyimbo za INJILI kachukua ule mchezo, yeye ndo anaona kumekucha. Sasa watu lazima waseme kwa sababu wanaona.
Lakini mimi nachoweza kusema ni kwamba inawezekana tu mtu ukawa na staili yako ya kumchezea Mungu na ikawa ya utukufu, yani kumtukuza Mungu, na wala watu wasikujaji kwamba uko upande huu wa dunia.
Mm.
Kwa mfano unapoimba, unacheza, kiuno hiki kiuno kinazunguka. Labda changu kwa sababu tumbo limetawala, labda kwa sababu ni cha chuma, lakini mimi nafikiri kwamba inawezekana kabisa uka maintain pale jukwani, ukacheza kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini unaweza pia usicheze kama watu wa dunia. Tatizo linalokuja kwa waimbaji wa nyimbo za Injili sasa hivi, tunataka tuige vitu vya kule duniani tuvilete madhabahuni.
Lakini labda tatizo lingine kubwa, unajua, linatokana na culture ya watu. Kuna mahali mfano kama Tanzania, Watanzania wana jinsi ambavyo wamezoea uchezaji wao na vile wanavyotaka kuona watu wao wafanye.
Mm. Mm.
Sasa ukaenda Uganda, ukifika huko ukakuta kanisani Uganda wao wanafunga kabisa vibwebwe, wanakatika.
Aha.
Ukitoka huko unakuja Tanzania, unaleta ile style ya Uganda, unaileta Dar es Salaam mfano.
Mhm. Mhm.
Hapo umeshakoroga mambo kwa sababu Watanzania hawaelewi hiyo kitu.
Mm.
Umeona? Kwa uchezaji mwingine, tatizo lingine linatokana na mazingira. Lazima usome mazingira na ni moja, ni sehemu ya sanaa. Mtu kama ni mwimbaji, hasa watu wa gospel, lazima tuwe makini sana kuangalia watu unaowahudumia. Hicho kitu ni cha muhimu sana.
Wahudumia.
Umezungumza kuhusu swala la kimataifa ambapo kidogo ni kama vile umejump kwenye swala nilokuwa nalo. Mmekuwa wasanii wa kimataifa kama tuko nanyi Marekani sasa hivi, na maana mmehudumu Tanzania na hapa tayari mmekuwa. Ni tofauti gani kubwa mnayoiona katika huduma hii ambayo mnaifanya katika mataifa mengine, hasa ukilinganisha na nyumbani? Ni kipi ambacho kila mkienda mnasema kuna kitu fulani kinacholeta tofauti kati ya huduma nje kama ulivyosema kuhusu Uganda na sisi Tanzania?
Naweza nikasema kwamba kitu ambacho cha kwanza mimi ambacho nimejifunza, kwanza watu ambao tunahudumia kwa sasa hivi, okay, wengi ni Watanzania, lakini Watanzania ambao si wale Watanzania ambao tunaowahudumia kwa wakati huu. Ni Watanzania ambao wameshaona vitu vingi, wamekutana na mambo mengi, wameelimika, wamekuwa na tofauti sana na wale ambao tuko nao kule. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kanisani kwetu mfano huwezi kuona mtu amefanya, lakini huku ni vitu vya kawaida. Sio kama ni dhambi, lakini kwa sababu ya mazingira yetu kule ni tatizo, ila walioko huku kwa sababu ya mazingira walionayo si tatizo.
Mhm.
Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuchukuliana nao kwamba si tatizo, kuliko kusema kwamba tumetoka kule kule kwetu kwa kweli hatuvagi hereni ndefu, huku sasa inavaliwa.
Mm. Tuanze kuwahukumu.
Unaona hiyo kitu? So kuchukuliana na hivyo vitu.
Kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa Kongo wakati niko naimba, nilishangaa amekuja mama mzee wa kanisa akanivalisha kibwebwe humu, yaani tayari kwa kukatika kiuno. Sasa mimi sikuelewa. Nikasema labda nguo yangu imechanika au vipi? Amenifunga kaleta kwa nyuma huku. Sasa nimeendelea kuimba, baada ya muda mbele yangu mchungaji amepita mbele, amefungwa na yeye kitenge. Ameanza kukatika mchungaji. Hasa mimi sijazoea, sijui vya hivyo, yani sielewi. Lakini sasa kwa kule kwao inaonekana ndio sifa imekolea. Yaani mkifanya hivyo ndio sifa imekolea. Kwa hiyo anachosema Christina ni kweli kwamba tegemea na mahali ulipoenda. Sasa ukitoka Kongo ukaleta kile kiuno pale Tanzania, Diamond Jubilee, umekwisha.
Ah, makwazo
Umekwisha.
Na tukizungumzia sasa swala zima la muziki, tuanzie kwenye swala la utunzi, kurekodi, pengine kusambaza, kwa sababu haya yote yanakuwa yanalindwa na sheria za nchi. Mnafikiri sheria katika kulinda sanaa hasa za waimbaji wa muziki nchini Tanzania, mnaziona vipi? Kwa sababu kunakuwa kuna kesi, tumesikia mara kadhaa Msama akikamata watu wanaorudufu kazi zenu, na hili mnafikiri linaathiri kiasi gani soko la muziki wa Injili?
linatuathiri sana kwa sababu pale tulipo kimaendeleo labda hatukutakiwa tuwe hapo, kwamba kama tusingeibiwa kazi zetu, ina maana tungekuwa mbali zaidi ya hapa tulipo. Kazi zetu zinaibiwa sana. Kama hivi tumetoka Tanzania, lakini tumekuja hapa Marekani, tumekuta tayari kazi zetu zilishanyonywa, ziko kwenye CDs zinauzwa. Tulishangaa kwamba kumbe piracy haiko tu Tanzania na nchi za hapo Afrika, kumbe mpaka Marekani pia watu wanatengeneza CD za nyimbo zetu wanaziuza. Tunashukuru sana kwamba Msama amesimama kidete kuhakikisha anajaribu kutembea huku na kule kuhakikisha anatafuta hizi kanda ambazo ni feki. Hii ni kwamba anaonyesha kwamba ana uchungu, anaumia na jinsi waimbaji wanavyodhulumiwa haki zao. Na tunashukuru serikali kwa kuwa sasa inasimama Kujaribu kutusaidia ili tuweze kupata haki zetu.
Lakini pia kuongezea hapo, mimi nitaka kusema tunashukuru sana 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 serikali ya Tanzania pamoja na rais wetu kwamba kuna uhuru mkubwa wa Injili.
Mm.
Tunafanya kazi zetu kwa uhuru, kwa nafasi kubwa kumtangaza Kristo Yesu. Ni kwa sababu kuna nchi zingine kuna watu wanatamani kufanya hivyo, hawafanyi kwa sababu ya sheria za nchi zinawabana. Sisi tunaishukuru sana serikali ya Tanzania kutupa huo uhuru.
Mm.
Maswala ya pirates ni maswala ambayo sio tu Tanzania, sio tu Afrika, hata huku Ulaya yapo.
Mm. Mm.
Hayo ni Mungu tu, neema ya Mungu ikishuka itatukomboa na kutuokoa na hayo maswala ya pirates. Lakini tunaamini kwamba ni janga la kimataifa sasa, sio la kitaifa, kwa sababu kuna kazi nyingine ambazo sisi tunazipata ambazo ongeza ukienda kwenye bookshop hata kama za hapa Marekani ni ziko expensive sana, lakini kwa namna fulani ya Wachina wameweka unazipata
Ehe.
kwa njia, yani kwa bei rahisi sana, njia ambayo si halali. Kwa swala la pirates ni janga la kimataifa.
Turudi kwenye mkutano sasa, huu mkutano ambao unakamilika hivi punde, mnaweza mkamzungumziaje japo kwa ufupi kila mmoja, ni kipi ambacho haswa mmekiona katika mkutano, ni kipi ambacho mmejifunza ambacho nafikiri kwamba kitaendelea kukaa katika maisha yenu yote pengine?
Mimi nilichojifunza, kitu cha kwanza, na nakumbuka kama nilikiongea kanisani na nitakirudia, kwamba pamoja na kuwa katika nchi za ugeni, pamoja na kuwa na maendeleo mengi, pamoja na kuwa nje na wachungaji, kwa sababu kuna watu wengine kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, si rahisi kukutana na wachungaji, si rahisi kwenda kanisani kila mara, lakini pamoja na mazingira hayo yote, watu bado wanamkumbuka Mungu. Hiki kitu mimi kimenimpress sana na kunifurahisha kwamba pamoja na kuwa katika hali ambayo huna mtu anakufuatilia, hakuna mtu atakuuliza nini, bado watu wanamkumbuka Mungu.
Mm. Mm.
Walivyosikia habari ya mkutano, kuna wengine hawajawahi kusali katika hili kanisa, watu wengi sana wamejitokeza, Watanzania wengi wamejitokeza, Wakenya tuko nao wengi tu, lakini asilimia kubwa Watanzania. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Watanzania, na sio Watanzania wa Kristo tu. Nimekutana hapo na Watanzania ambao ni Waislamu kabisa. Nimekutana na watu ambao hatujai kuwaona wakienda kanisani. Tumekutana nao watu wanamuziki wa dunia tu wamekuja kanisani. Kama unaweza kumkumbuka Mungu wakati ambao hakuna mtu anaweza kukusimamia, kumbe ukisimamiwa utafanya vizuri zaidi.
Mm.
Kwa mimi nawapongeza sana ndugu zangu ambao tumekuwa nao pamoja. Maombi yangu kwamba mtaendelea kusimama na mtaendelea kumwamini Mungu kama maneno ambayo tuliyapata kupitia kwa mtumishi wa Mungu Baba Askofu tuliyekuwa naye. Mungu awabariki sana.
Mimi nimejifunza kitu kikubwa sana katika semina hii kwamba ni nje ya nyumbani, lakini hapa ugenini tulipo bado nguvu ya Mungu inatenda kazi. Hawa watu ni Watanzania na wengine wanatoka mataifa mengine, lakini kama dada alivyosema wameitikia, yani kwa mwitikio mkubwa sana kwamba tuhakikishe tunakwenda. Wamekuja, wamefurahi, wamefungua mioyo yao, na tumekutana na watumishi wa Mungu, Askofu Kitula na Mchungaji Mbise, Mama Mbise kutoka Arusha, ambao wote tumesikia vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao, jumbe tofauti tofauti, then matokeo yake yakawa ni watu kufunguliwa.
Yo. Kabisa. Amen.
Tumeona watu wako in a foreign country lakini wamepokea uponyaji. Watu walikuwa wanatembea na vilio vya uchungu ndani ya mioyo yao, wana matatizo mengi, stress kila siku, lakini tumeona watu wakifunguliwa. Watu wamepata kujua tena thamani ya msalaba, kwamba damu ya Yesu iko hapa ili kusafisha mioyo yao. Wametoa maisha yao kwa Yesu. Tumepata mambo mengi mazuri, tumebarikiwa sisi katika uimbaji, tumeweza kuhudumu, watu wamefurahi, wamebarikiwa, wako nchi ya ugeni lakini wamejisikia kama vile wako nyumbani, kama vile wanavyoenda kwenye ibada zao makanisani, wanamsifu Mungu, wanamwabudu, wanabarikiwa.
Yeah.
Pia nikawa nimefurahi sana kukutana na mwanamuziki mwenzetu toka Tanzania, Papa King King. Kule nyumbani tumezoea kuwa tunamuona, tunamsikia, tunamuona kwa TV labda, au unaweza ukakutana naye labda wapi wapi. Lakini huku amekuja kanisani kusikiliza neno la Mungu, amesifu Mungu pamoja nasi, amefurahi, ametoka, amebarikiwa na anakiri kabisa kwamba alikutana na nguvu ya Mungu siku ya jana. Kwa hiyo hilo kwangu ni jambo kubwa sana, kwa sababu naona Mungu ana kitu fulani kwa ajili ya mzee wetu pia. Napenda sana kumshukuru pia viongozi wetu ambao wametukaribisha, Mchungaji Mbata na Mchungaji Shideko, kwa sababu wameonyesha Ushirikiano mzuri na uongozi mzima wa kanisa. Kwa hiyo tumefurahi, tumepokelewa vizuri na kumekuwa kuna ushirikiano mzuri na media. Yaani wamekuwa wakija wakifanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya safari hii ya kuja Marekani kufanya huduma. Nawashukuru sana kanisa hili la The Way of the Cross waliotukaribisha huku. Tuko waimbaji wengi sana, lakini basi ilimpendeza Mungu tuje sisi. Mimi binafsi nilimshukuru Mungu sana na niliona kwamba Mungu ananitambua. Nilikuwa najua hilo, lakini jinsi tunavyoendelea yale anayoyatenda kwangu yanainua imani yangu kwake. Kwa sababu amefanya mengi, lakini hili ni kubwa sana kwangu. Yaani ni kama vile unasema halikunistahili kwa wakati huo, labda kwa mbele, labda unaweza ukafikiria kwenye mawazo, lakini wakati wa Mungu umefika, basi ikampendeza Mungu kwamba nije Marekani. Nilisikia kumshukuru Mungu sana, na nilidhani kwamba inaweza hata ikaahirika, lakini nikasema hapana, nisiseme kitu, ngoja ninyamaze. Hata kuaga unakuwa unaogopa kuaga. Lakini siku nimeingia kwenye ndege naenda Marekani, mimi ndo nikasema Yesu, wewe ni wa ajabu. Katika historia ya maisha yangu umefanya mengi, na hili nalo limeingia kwenye historia ya maisha yangu. Kwa hiyo kwanza imani yangu kwa Yesu iliinuka, nikaona na imani yangu inakaza katika kumwamini, nikasikia kumshukuru Mungu sana. Lakini pia namshukuru sana mume wangu Mchungaji Mbehela kwa kuniruhusu kuja Marekani. Yeye ndio mume, angeweza pia kusema sababu zake kwamba mimi sitaki uende kwa sababu hii na hii na hii. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu kwamba amegundua, ameelewa kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Ameniita kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo akaungana na mimi kunikubali ya kwamba mke wangu nenda. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini pia Mungu amenifundisha kitu kikubwa. Watu wamekuwa wakinipigia simu kutoka Marekani. Mimi nabarikiwa na nyimbo zako. Mimi unajua unaweza kufikiri ni utani. Lakini nimefika hapa, nimekutana nao. Mimi naitwa fulani, ndio niliyekupigia simu. Mimi naitwa fulani. Yaani nimemshukuru Mungu kwa kukutana na wale watu na tumezungumza. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya yote yaliyofanyika mahali hapa na huduma na kila kitu. Mungu awabariki sana.